Mtazamaji wa PMTV, unaambiwa huko mitandaoni REY C na Jide wanaendelea kutoa na nyongo. Je, hii ni kiki au michambo halisi? Unaambiwa wanadada hawa wamekiwasha mjini Instagram kiasi cha kuacha watu wakibaki wanashangaa ni nini kinaendelea baina yao. Picha linaanza kwanza, mwanadada Jide aliposti maneno ya kumshukuru Mungu akisema, nashukuru Mungu alinipa ujasiri wa kukabili mapito yangu bila kuingia kwenye biashara za kulaunga na kuanza kumlaumu kila mtu. Lord, I thank you. Akaweka na emoji fulani ya shukrani, mikono ikiwa imefungana namna hiyo. Na baada ya Jide kuposti hayo maneno, REY C akamjibu hivi: pamoja na yote niliyopitia, Mungu wangu hakusita kuniinua tena na kunipa zawadi juu leo hii naitwa mama. I thank you God. Funzo, Mungu ni wetu sote. Hivyo ndivyo ambavyo REY C alikuwa ameandika. Sasa hapo ndo cheche zikatawala, kwani majibizano yalifunguka haswa. Lady JD akarudi tena akiandika, najiepusha kujibu wagonjwa, lolote likitokea nitalaumiwa nimeua watu kwa depression. Naona na mabwana zao wameingilia kunichangia. Jamani, mimi nilimshukuru Mungu wangu, ila sikujua hairuhusiwi hadharani. Basi next time nitashukuru kisirisiri. Lakini vile vile ameweka hashtag hakuna. Baada ya JD kuandika hivyo, alikuja REY C naye akaandika sina Twitter, nitakujibu hapa. Sasa hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe ukijiangalia kwenye kioo tu ni depression tosha. Umuue nani kwa depression sasa? Kwa lipi hasa? Kutwa kutembea na michupa ya pombe kwenye gari. Hivi huwezi kuwa sawa bila kunywa hiyo mipombe kila siku? Kama hujui basi nakujuza, you are alcoholic, you need Jesus, acceptance and rehab. Kuzomea mapito ya wenzio haitokujenga. Chuki zako kwangu we ni za miaka na miaka, labda watoto wa juzi hawajui. Najua huamini kama nimesimama tena, ndo maana una wenge. Nilikuachia nafasi miaka nikataabika. Ungefanya basi ya maana ufike level za kina Tiwa Savage wapi? Anyway, tuongee kiutu uzima. We ni mkongwe nadhani. Ulitakiwa usiwakebei watu wenye depression. Unatakiwa uwe makini na maneno unayoandika kwenye platform zako, maana watu wanajinyonga kila siku kwa sababu ya msongo wa mawazo. Mental health is real, ameweka hivyo kwenye mabano. Lakini REY C aliendelea kuandika, familia nyingi tu zinateseka, so kashfa haikufanyi wewe uwe bora kuliko wengine, maana kila mtu ana mapito yake kwenye hii dunia. Aliandika mengi hapo REY C, lakini baadaye akaja kutoa ushauri kwa Jide akisema tafuta msaada aidha wa kisaikolojia au uende kabisa rehab, maana zipo nyingi za waraibu wa pombe. Unajua kuna umri fulani ukifika na kuna vitu fulani ukiwa bado hujafanikisha, mtu unaweza vurugwa ukajikuta unaongea ovyo ovyo tu, ili mradi tu kujiburudisha, angali ndani ya moyo una mengi yanakusibu, ama utajikuta unalewa tu ovyo ovyo, huwezi lala bila pombe. Naomba nikushuhudie leo na uona ukuu wa Mungu kwenye maisha yangu, sababu nilikubaliana na hali nikakubali kuwa kisaikolojia. Leo hii mimi natembea huku na ng'ara, maana Mungu wangu kaniheshimisha. Kwa hiyo hujachelewa dada, maisha bila mipombe inawezekana, maisha bila madawa inawezekana, ni kuamua tu bidada. Good luck. Lakini alimalizia kwa kuandika inafutwa, kwa maana kwamba hii post ni ya muda tu. REY C akizungumza hayo ama akitupa madongo hayo kuelekea kwa Jide. Sasa je, kwa mtazamo wako unaona nani mkorofi, na je ni sawa kwa hawa wadada kurushiana maneno kama haya kwenye mitandao ukizingatia wao ni vioo vya jamii? Endelea kuacha maoni yako kupitia eneo la comments hapa chini ya video hii, bila kusahau kuendelea kulike, kusubscribe, kucomment na kushare na kuendelea kutazama PMTV.